Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako.
Kila moyo na kila nafsi kwa utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu una kusudi na kila maisha ya kila mmoja, na ndiposa umetuleta mahali hapa. Kwa hivyo pokea sifa na utukufu. Ibada ya asubuhi ya leo ni mikononi mwako Mfalme. Tunatangaza sisi hatuwezi bila wewe, tunatangaza bila uwepo wako sisi hatutaweza. Kwa hivyo tunakukaribisha mahali hapa Roho Mtakatifu, na ili ukaweze kutamalaki na kutuelekeza kadri na mapenzi ya Baba katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuenzi, na sifa na utukufu ni zako kwa sababu ya chochote ambacho u tayari kufanya katika madhabahu haya. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante Mfalme, umekuwa mwema kwetu Jehova, na ndiposa tu mahali hapa kulitukuza jina lako. Umekuwa mwema kwangu Mfalme, umekuwa mwema kwetu Jehova, umekuwa mwema kwetu Mungu. Tuna kila sababu ya kukuenzi Jehova, tuna kila sababu ya kukutukuza Mfalme, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Pokea heshima na utukufu zote ni zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye sababu ya sisi kuwa Mfalme. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mfalme. Wewe ni mwaminifu siku zote, umeaminika juu ya maisha yetu Jehova, nasi tu mbele Tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote Yesu. Tunasema ni asante kwa umbali huu umetuleta, tunasema ni asante. Tunakupenda Mfalme, tunakuheshimu. Asante Jehova, asante ni kwa sababu ya wema wako.
Umeniepusha na mambo mengi, umeniepusha na ajali Bwana, umeniepusha na magonjwa Bwana, umeniepusha na vifo Bwana.
Tunakuabudu, ni asante Mfalme, asante ni kwa sababu ya wema wako. Tuna kila sababu ya kusema ni
Nakupenda na kuheshimu. Asante kwa uaminifu.
Asante Mfalme, tuko mbele zako tukilishukuru jina lako, tukisema ni asante. Umekuwa Mungu mwema juu ya maisha yetu, umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Nasi asubuhi ya leo tumekuja kusema ni asante. Umetufadhili mwaka mzima Mfalme. Baba, umetufadhili mwaka mzima, umepigana vita vyetu mwaka mzima, umetuleta umbali huu mwaka mzima. Oh, tunasema tuna kila sababu ya kusema ni asante, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Pokea heshima na utukufu.
Umeteta na wanaoteta nami.
Oh,
Umenitetea, umenitetea Bwana, nina kila sababu ya kulishukuru jina lako.
oh, tunakushukuru Mfalme. Tunasifa ndani ya mioyo yetu, tunakuheshimu. Asante Mfalme. Kwa maneno yako mwambieni asante asubuhi ya leo. Mwambieni asante, mwambieni asante. Tunakuheshimu Baba katika jina kuu la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tuko mbele zako Mfalme, tukilitukuza na kulienzi jina lako takatifu. Tuna kila sababu ya kusema ni asante, ni kwa sababu si kuwa sisi ni wazuri Mfalme, lakini umetuleta mpaka wakati huu Jehova. Tuna kila sababu ya kusema ni asante. Umetuhifadhi Jehova, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Mioyo yetu imejawa na shukurani Jehova. Pokea utukufu wote na heshima mtakatifu, ni kwa sababu ya wema wako. Umetufadhili mwaka mzima Jehova, tunasema ni asante. Umetupa afya njema Jehova, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya uhai ambao umeweka ndani yetu Mfalme, tunasema ni asante. Tuna kila sababu ya kukushukuru na kusema ni asante. Ibada ya asubuhi ya leo ni mikononi mwako Mfalme. Ni asante ni kwa sababu utatuhudumia kwa njia kuu na ya ajabu. Nazo sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya lile ambalo umeweka ndani ya mioyo yetu Jehova, hata umbali huu. Asante ni kwa sababu sisi ni watu wako Mfalme, na una kusudi na sisi Jehova. Tuko wazi mbele zako na ili ukatende lililo lako. Pokea sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao ni wagonjwa ni mikononi mwako, tunaomba ukawaponya, ni kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji. Unatuma neno lako likaponye magonjwa yetu, wacha likawafikie popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya ni Katika nchi ya Kenya, na tunaomba hekima yako juu ya viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja aliye katika ukumbi huu Jehova, na zaidi ya yote ubariki uongozi wa kanisa hili. Umetupa uongozi mwema miaka yote, na pia kwa sababu ya mwaka huu tunashukuru, ni kwa sababu ya uongozi wako katika madhabahu haya. Tuna kila sababu ya kusema ni asante. Pokea heshima na utukufu. Tunamweka kiongozi wetu mikononi mwako, mchungaji wetu ni mikononi mwako. Tunaomba umzidishie neema tena na tena katika jina la Yesu Kristo. Twamfunika pamoja na familia yake kwa damu ya Yesu. Uongozi wote twanena damu ya Yesu. Kanisa lote kwa ujumla tunatangaza damu ya Yesu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Tunaweka mikono yetu pamoja, tunashangilia, tunasema ni asante. Pokea heshima na utukufu ni zako katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimiane jamani, Bwana asifiwe. Salimia wawili watatu, wakaribishe katika sifa asubuhi mwa leo. Hakikisha umesalimia mtu asubuhi mwa leo. Salimia wawili watatu, wakaribishe katika sifa asubuhi mwa leo. Hakikisha umesalimia mtu asubuhi mwa leo. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kusifu Bwana asubuhi mwa leo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitahesabu tatu, tunashangilia Bwana, kisha baadaye tutamsifu. Moja, mbili, tatu, shangilia Bwana.
Mwambie tu Bwana ni asante. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Haleluya, haleluya. Asante Yesu kwa sababu ya nafasi hii Bwana, ya neno lako Bwana. Sema kitu mbele za Bwana. Bwana nena pamoja nasi, Yesu nena pamoja nasi Bwana.
Asante kwa
Twakuhitaji Bwana, twakuhitaji Bwana, zaidi na zaidi Bwana, twakuhitaji Bwana.
nakuhitaji
Oh, asante Bwana.
lipate nafasi ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, ninakuinua Bwana, ninakuinua, ninakuinua Bwana, ninakuinua. Oh, ninakuinua Bwana, ninakuinua, ninakuinua Bwana, ninakuinua, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji. Oh, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji. Oh, nena na mimi Bwana, nena na mimi, nena na mimi Bwana, nena na mimi. Oh, nena na mimi Bwana, nena na mimi, nena na mimi Bwana, nena na mimi. Oh, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu. Oh, ninakuinua Bwana, muinue Bwana asubuhi ya leo Bwana. Ninakuinua Bwana, ninakuinua. Oh, ninakuinua Yesu, ninakuinua, ninakuinua Bwana, ninakuinua. Oh, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji. Oh, sema na mimi Bwana. Haleluya, asante Bwana, sema nasi asubuhi ya leo. Tunahitaji neno lako Bwana. Sema nami, oh, sema na mimi Bwana, sema na mimi Bwana, tunakuhitaji Bwana, wamama wanakuhitaji, wazee wanakuhitaji Bwana. Sema na kanisa Bwana, kupitia mtumishi wako Bwana. Sema nasi Bwana, sema na wamama, sema na wazee.
Yesu Kristo, ni mara tena Mfalme, tuko mbele zako tukilitukuza na kulienzi jina lako. Asante ni kwa sababu ya masaa haya Jehova, ambapo tunangojea kusikia sauti yako na kusikia yaliyo moyoni mwako Mfalme. Tunakutukuza ni kwa sababu tunajua wewe ni mwema. Ni asante ni kwa sababu ya mnenaji hata na mchana wa leo.
Naomba mafuta mabichi juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Wacha yale ambayo umeweka ndani ya moyo wake yakatufikie katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kuwa wewe utajitukuza na utatukuza mwanao Yesu Kristo mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Ni asante ni kwa sababu ya kila nafsi ambayo iko mahali hapa na ili ikasikie kutoka kwako Jehova. Wacha wasirudi vile ambavyo walivyoingia Jehova, bali wingi wako ukawe ndani yao. Tunakupenda na tunakuheshimu, tunakutukuza siku zote, ni kwa sababu tunajua una kusudi na maisha yetu. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. Kama tuko pamoja, wacha nione kwa ishara ya mkono. Haleluya. Kama tuko tayari kusikia neno la Bwana, wacha tuone kwa ishara ya mkono. 1, 2, 3, shangilia Bwana. Haleluya. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina, amina. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina. Oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina, amina. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina, amina.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Praise and worship, mnaweza keti chini. Bwana asifiwe. Ketini chini. Asubuhi ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao amenipa tusemezane pamoja kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mmenimisi, tulikuwa na nyinyi siku. Mmenimisi. Asanteni, Bwana awabariki. Asante. Nataka kushukuru ofisi ya mchungaji kwa sababu ya kunipa nafasi hii ya kuweza kusimama katika mahali hapa katika madhabahu. Sio rahisi kupewa madhabahu, wapendwa wa Mungu, lakini imegharimu mkono wa Mungu, Mungu kuguza mchungaji na hata kuniambia kwamba nitasimama hapa. Kwa hivyo ninashuka chini sana ili chochote kilicho ndani yangu Bwana kakiinue. Bwana asifiwe. Usijali kwa sababu ya sauti yako. Bwana asifiwe. Wewe bora unasikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Mchungaji, ninakushukuru kwa sababu ya kuwa baba yangu katika nyakati ambapo niliwekwa katika mikono yako, ninakushukuru. Ninaomba kwamba lolote litakaloendelea katika hii madhabahu, Bwana anapokuinua aniinue pia mimi. Bwana asifiwe yetu. Bwana asifiwe. Leo ninataka kusema kidogo mambo ya soul ties. Mumewahi sikia kitu inaitwa soul ties? Mumewahi sikia? Mumewahi sikia kitu inaitwa soul, ongeza hapo mbele tie. Mumewahi sikia? Yaani tie ya nafsi. Si hivyo ndio ina explainiwa wale wamesoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuongea kidogo, sitatoa scripture maana hii nitaiweka katika post, niende katika main, niende katika ibada kamili kama jinsi ambavyo Bwana alikuwa ameniwezesha. Bwana asifiwe. Nataka kusema kidogo kwa sababu ya soul ties. Na ninasema hii kwa sababu niko na wanafunzi kwa hii nyumba na sijui wiki kesho kama watakuwa, na mimi pia sijui kama nitapewa nafasi ya kuwaongelesha. Bwana asifiwe. Maneno ambayo unatamka sasa, hii sio ile tulisema maneno ya kinywa ambayo yanakuaffect katika generation hii. Sasa ni maneno ambayo mnaambiana mkiwa watu wawili. Bwana asifiwe. Na soul ties huwa inapatikana katika marafiki. Marafiki mnapendana sana mpaka mnashare vitu pamoja, unakuwa part of the other mpaka mnashikamana. Mumeona watu ambao wamependana muda mrefu, alafu baadaye mmoja akikufa mwingine haendi mbali. Mmewahi ona? Sasa hiyo ndio inaitwa soul ties. Walikuwa wameshikamana, walishare vitu pamoja, na baadaye ikawa sasa kuachana ni ngumu. Bwana asifiwe. Hiyo ni hatari katika maisha yako. Soul ties inapatikana katika marafiki na katika family members, watu wa jamii. Mnaweza shikana na mtu hata kama ni kazini yako, na mnapendana zaidi ya madada mpaka mnaanza kuvaa nguo ambazo zinafanana. Yaani mnashikana mpaka ngozi yako ina sense mwingine. Akipata shida mahali Una sense kwamba amepata shida, na kweli ukimpigia simu anasema ni kweli hata yeye alipata shida. Bwana asifiwe. Unakuwa affected na ule mtu mwingine na hayuko karibu, just because kuna ties ambazo kuna bond ambayo imewashikanisha nyinyi wote pamoja. Bwana asifiwe. Hizo vitu ni hatari, kwa sababu kuna wakati unatakana kutafuta Mungu, lakini ile tie bado imesimama mahali pale na hauwezi kuona Mungu. Bwana asifiwe. Ingine ni watumishi wa Mungu. Soul ties inashika mpaka watumishi wa Mungu. Kuna ule mtumishi wa Mungu anaweza kukushikilia kabisa mpaka kujitoa kwake hauwezi, na hakuna mahali unaweza toka. Mchungaji anajua inasema hakuna, unaweza toka mahali hapo ukaenda kwa kanisa ingine, lakini ukakosa amani, miguu yako ikakurudisha wapi? Ikakurudisha hapa. Kile kinachofanya urudi mahali hapa ni ile soul tie, ni ile kuunganika. Ulikuwa umeunganika na mchungaji na mlifanya kazi ya Mungu pamoja, baadaye ukaponyoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muangalie hapo. Ya nne ni parent ties. Bwana asifiwe. Hii parent ties pia upande mwingine inaumiza. Kuna watoto ambao wazazi wanawapenda sana mpaka wanawashikilia kiwango mpaka hata akioleka hawezi enda kukaa kwake, maana ile tie haijakatwa, bado anarudi nyumbani. Na ile sababu ya kurudi nyumbani sio kwamba hawezi oleka, ni kwa sababu walikuwa wameshikamana sana na baba mzazi. Ndio sometimes tunaambia wazazi, achilia watoto, fungua watoto ili aende akiwa independent. Wamama mnajua kwamba kofia ya baba inakalia msichana hadi atakapofunganishwa na mumewe. Hapo ndipo mzee wa mwanaume ambaye ameshikilia baraka katika boma atachukua ile kofia na kumkabidhi bwana wa msichana, maana kabla haujaoleka ile anga ambayo inatembea kwako ni ya baba yako. Bwana asifiwe. Mnanielewa wasichana, nyinyi ambao mnaendelea kusoma? Saa hizi uko under protection, uko under chini ya uvuli wa baba yako mzazi. Siku ile utaoleka, hiyo anga itatoka iende kwa bwana yako, na kama haitatolewa, wewe utaenda huko ukuwe kichwa ngumu. Wewe hujavaa longi, lakini unataka kuwa bwana. Unadharau mpaka yule mwanaume ambao umepewa, kwa sababu soul tie haikukatika. Wewe ubadilishiwe maisha, uende yule mwanaume awe ni yeye ndio atakayepewa kofia na baba yako. Bwana asifiwe. Hiki tunasema, hata mzee alisema juzi, akasema anataka kubariki watoto wake. Katika masikio ya watu unaweza shindwa, watoto wanabariki watoto namna gani, lakini ni kuwafungua. Akikupatia vitu zako ni kukuachilia na kuachilia, so that you become independent. Kutoka hapo mahali popote utasimama, utajisimamia ukiwa kama mtu mzima. Hiyo soul tie inashikilia watoto kama bado wadogo, lakini inastahili wazazi ambao wako na know-how ya Mungu, wakati ambapo mtu amekuwa mtu mzima, kufunguliwa na kuachiliwa, maana umekuwa mtu mzima. Si hata kwa madhabahu inaeleweka hivyo. Kwa madhabahu pia ukikomasi unawachiliwa, si unawekelewa mikono unabarikiwa. Lakini usitoke hapa kama hujawekelewa mikono, maana utaenda mbali, bado utarudi hapa tu ama uhangaike huko. Bwana asifiwe. Hapo tunaelewana. Ingine ni business partners. Business partners ni wale watu wanafanya biashara pamoja kama wameshirikiana. Pia hiyo huwa inaleta madhara. Mtu mmoja akitoka kwa biashara, maybe walikuwa watu wawili walikuwa partners, walikuwa wanafanya biashara moja, na mmoja ndiye alikuwa na nyota ya biashara. Baada ya huyo mwenye nyota kuachana na huyu mwingine, ile biashara ina collapse. Bwana asifiwe. Si hiyo mumeona? Unashangaa kwa nini hiyo biashara imekufa? Ni kwa sababu ilikuwa soul tie na ilikuwa na nguvu wakati ule mwingine alikuweko. Kwa hivyo ni vizuri hata kama unaweka marafiki kuwa na kiwango katika maisha. Bwana asifiwe. Hizi vitu zisije zikakufunga. Haya, kuna soul ties ambayo inashika wanayouth wetu hawa. Unaenda unakula chipo ya mtu. Kwanza hii tabia ya kusema ni baiyeko chapo. Unakuwa uko na vitu mingi sana ya vijana. Umebandika chips, umebandika soda, ni baiyeko soda. Wacha niwaambie leo. Mimi ni mama yenu, ninaongea hapa kwa madhabahu. Chunga sana maisha ambayo unaenda kuishi huko mahali ambapo wazazi wenu hawako. Bwana asifiwe. Hii nimesema ni topic ya siku nyingine, mtaiweka ata post. Tuendelee na ibada, maana ibada leo imejaa maombi zaidi ya maneno. Bwana asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu ya wanayouth. Vitu za kukula za wengine mpaka mtu anatamka maneno anasema wewe hautaoleka, utaningoja miaka 5. Nawaambia leo, jua ni hatari katika maisha yako. Maana kuna siku ile maneno mliotamka wakati mlikuwa mnakula chips na masoda, na hii tabia ya kusema kuwa mtu expensive, jiangalie uone wewe ni mtu wa dhamani. Wacha kuchukuliwa na chips ya 50 na vitu ambayo haina maana. Inajibandika kwa mwili yako. Leo ulikula chips ya Johnny, Jana ulikula chips ingine, jana ulikula vitu soda. Wewe unakula unakula mpaka inakuwa mpaka yule mtu anakuwa part of you bila kujua. Haya, sasa umeendelea, unaenda kuoleka. Wakati unaenda kuoleka, maneno uliyotamka huko nyuma ukamwambia John, sitakuacha, mimi nitaishi na wewe. Yes, umetoka, umemaliza college, umekutana na wanaume wengine wazuri ambao wamesoma. John huko kwa ushago hajasoma, lakini vitu zake zinasoma katika mwili wako, zimejibandika katika mwili wako, haukuondoa. Bwana asifiwe. Sasa boma inakuwa ngumu kwa sababu kuna maneno yalisemwa ambayo yalining'inia katika anga ambayo sasa hakuna mtu wa kuvunja. Bwana asifiwe. Haukujua kukata yale maneno. Haya, unakuwa na boyfriend karibu 5, ndio uende ukae kwa boma yako. Ulitembea na ukapata wengine wametembea na maboyfriend 10. Ulikuwa unajaribu uone kama wewe ni kijana ama wewe ni kitu ingine fake, pasipo kungoja sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Hapo sasa inafika mahali uko na watu ya kwamba hauwezi enda mbele za Mungu kwa sababu ya zile soul ties ambazo zinakuandama. Chunga watu wote walioingiana katika damu moja, kuna kifungo ambacho kimening'inia juu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengine marriage imekuwa tofauti kwa sababu kuna maneno walitamka. Mimi wacha nitoe example, maana napenda kusema example na mimi. Nilikuwa nasema mimi sitaoleka na mtu ambaye hako na mali, kwa sababu siwezi taka mtu aniringie kwa sababu hako nazo. Na nikawa naambia Mungu nataka kuanza from the ground. Nataka nipate mtu ambaye hana, nianze kujijenga kutoka hapo. Ndio siku nyingine asiniambie ulinipata na viketi, ulinipata na sofa set. Wacha nipate gunia nikalie hiyo gunia nikiamka. Maana hakuna vile utapanda mti ukitoka juu ukienda chini, ni kupanda kutoka chini ukienda juu. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ilinikula. Nilipanda kwa madhabahu niambie Bwana, ninatubu kwa maneno niliyotamka. Ningekuachia kazi juu ya maisha yangu leo hii singekuandalia. Bwana asifiwe. Aya, umekuwa na maboyfriends 5 ama 10, hata wengine wamekuwa na 100. Hawa wote wako watatu, ni kama kamba. Ni kama kamba leo unafunga hapa, unafunga huyo, unaenda na huyo mwingine unafunga, inaenda kama chain katika watu wote. Bwana asifiwe. Unaweza simama mbele za Mungu ukaomba maombi kajibika. Semeni. Unaweza enda mbele za Mungu ukaomba maombi kajibika? Hauwezi. Na nani atajua? Maana pasta wako hawezi jua hiyo chain imeenda namna gani. Wewe ndio unajua. Niliwahi kuwa na John katika mwaka fulani, andika jina lake. Niliwahi kuwa na Sami, andika jina lake. Kama ni 10, andika majina yao. Anza kukata one by one. Bwana asifiwe. Nataka kuwaelekeza hivyo ili kwamba tunapoenda katika maombezi tufunguliwe. Leo ni siku ya kufunguliwa. Leo inaitwa crossover service kwa sababu kuanzia kesho baraka ambazo mtumishi atakuwa akitamka juu yenu mtapata kuzipokea. Bwana asifiwe. Unaanza kufungua, unataja mtu mmoja, unasema Johnny, sina ushirika nawe, vitu vyako vyote ambavyo nilivikula ninavikataa sahi, hata kama viko kwa tumbo, hata kama utasema na utapike, wewe utapika, ninavikataa, ninakukata katika maisha yangu. Unaenda unamaliza, unaenda kwa Sami. Sami, vitu zako ambazo nilizikula ninakukata katika maisha yangu. Unaondoa one by one. Na mnajua procedure ya mama wao wanasemanga sadaka, maana midomo mitupu mimi sijui kama inaweza kukusaidia. Shikilia kitu katika mkono wako, kuwa serious katika hiyo maombi, maana wewe ndio ulijifunga. Iko mtu alikupea wa boyfriend, si ni wewe? Wananchi mnanisikia? Mnanisikia? Harusi yenu itafanyika hapa hapa na nitakuwa hapa. Na mimi nitakuwa mtu wa kujibu maswali yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile ninasema leo shikilia, na kama huwezi shikilia andika kwa karatasi. Bwana asifiwe. Uanze kujikata one by one. Hawa wamama ile maisha wamepitia wakiwafungulia roho, mtashangaa. Maana wengine walijikuta wameoleka na kuna mambo waliongea na wakaweka ahadi na boyfriend aliyekuwa kitambo, na leo hii wameshindwa kukaa kwa boma kwa sababu kuna mtu walikosana naye akiwa kijana, akasema amekula zangu, si amekula masoda yangu na machipsi yangu, wacha tuone kama hiyo ndoa itatoboa. Leo unahangaika, boma yako imekataa kusimama, hauna shida, hauna spirit of rejection. Kwa nini boma yako haisimami? Kwa sababu ya ile maneno uliyotamka huko mkaambiana na Johnny kwamba hautaolewa mahali pengine. Bwana asifiwe. Hii bado ni ile somo niliwapea wakati mwingine ya ile ya nini, nguvu katika maneno ya mdomo wako, lakini sasa hii inashika kiroho na inashika mwili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo utajua kutubu, maana leo ni siku ya kutubu na hata inaitwa crossover. Tunatoka katika upande ule mwingine tunavuka ng'ambo ya pili, naye baadaye mchungaji atanena maneno kwa sababu yeye ndio mtoa mafuta katika hii Katika hii kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo nimemaliza, weka post hii, nitawafunza siku nyingine. Ndio maana hata sija indicate verses, nimewapea hivyo ndio muende mudigest, ujiangalie wewe unaweza simama mbele za Mungu ukasema kitu Bwana akakusikia. Bwana asifiwe. Umeelewa? Mtaendelea kuelewa baadaye. Sasa kuna kitabu kingine ambacho tutasoma, lakini hii itakuwa baada ya crossing over ya Psalms 37 verse 3 up to 9. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka kushukuru kanisa hili kwa sababu ya kuwa pamoja nami na jinsi ambavyo tumetembea pamoja nani. Mnajua katika mwaka jana hatukutembea katika njia mzuri, tulikuwa na minuko, tulikuwa na mawimbi, na Bwana ametufikisha katika mahali hapa. Bwana asifiwe. Ninyi mnajua hiyo, si mnajua? Mungependa kuwa huru ili mchungaji atakaponena baraka ziwafikie. Mnapenda? Kwa hivyo leo ni ibada ya kutubu. Leo tunasimama tuombe kama hatujawahi omba. Na hizi viti laini baadaye niwachie mchungaji ibada aweze kubariki watu wa Mungu na kuwaondolea ile anga ambayo ilikuwa imesimama katikati yetu sisi na mchungaji. Maana huyu ndio mchungaji ambaye tunamjua, huyu ndio tulipewa na Mungu, na hatuna lingine ila kuinama na kunyenyekea chini yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasimama. Weka vitu kando, weka vitabu, ni wakati wa vita. Kitu ya kwanza ni kutubu. Tubu kabisa. Ukiweza kusimama, ukiweza kutembea, tubu. Ikiwa leo inaweza kuwa ndio siku yako ya mwisho, kesho utakufa ama kesho Mungu atakuja. Leo unaweza omba maombi ya aina gani? Ile maombi unaweza omba ukijua kesho unaangamia. Hivyo ndivyo utakavyoomba siku ya leo. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo utakavyoenda mbele za Bwana na uambie Bwana, nimekuja. Nimekuja mbele zako kwa sababu ninahitaji msamaha. Usamehewe mpaka dhambi ambayo umetenda. Wewe unajijua. Wewe unajua ni mambo ngapi umetenda. Zaidi ya yote ulisema kinyume na mtumishi wa nyumba hii. Yale uliyasema.
Morning ya kwamba Bwana tutakuwa wakamilifu katika hii madhabahu, tutafanya kadri na neno lako jinsi linavyosema. Neno lako linasema asubuhi ya leo ya kwamba Bwana tusimnyoshe mti wa mafuta kidole, nasi Bwana tulitenda hivyo. Bwana tunatubu asubuhi ya leo, maneno tuliyotamka Bwana uyatupilie mbali, mawazo tuliyokuwa nayo mabaya Bwana tuyatupilie mbali, ili kwamba Bwana mioyo yetu ikapone. Mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana inakuhitaji, mioyo yetu Baba inakuhitaji asubuhi ya leo. Nena pamoja na mioyo yetu Baba. Bwana tunasonga tena mbele ya kiti chako, ukisema kwamba Bwana utatukubali, tukubali tena kwenye madhabahu yako, ili Baba yetu anapotamka baraka Bwana tukazipokee, ili Bwana anapotamka baraka Bwana tukazipokee, zikashikamane hata na vizazi vyetu. Asubuhi ya leo Bwana tunakupenda Bwana, tunatubu tukisema kwamba wewe ni Bwana. Tunatangaza kwenye madhabahu ya asubuhi ya leo na kwamba Bwana hatutaungamia miungu mingine, hatutainamia miungu mingine Bwana katika maisha yetu. Watoto wetu hawatainama chini ya miungu mingine. Wewe Mungu wa Israeli ndio ngao yetu, wewe ndio utakaoabudiwa katika maini yetu, wewe ndio utakaoabudiwa katika boma zetu na hata vizazi vijavyo. Bwana tunakupenda asubuhi ya leo, kubali nafsi zetu tena mbele zako, yafute makosa yetu Bwana tuliyoyafanya, yafute Bwana mateso tuliyoyafanya, na kwamba Bwana ukanene pamoja na mioyo yetu. Bwana tunaomba kuwekwa huru na wewe, tunaomba kuwekwa huru na wewe Bwana. Ondoa anga iliyokuwa imesimama mbele yetu, anga ambayo imezuia baraka zetu Bwana kutufikia. Ondoa hiyo anga asubuhi ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Asubuhi ya leo Bwana tunakupenda. Maandiko yako yanasema ya kwamba wewe uchunguza moyo, and because you touches the heart, Father, search our heart this morning and see what we deserve in your altar, Jehovah. What we deserve in this morning, Jehovah. What we deserve in our life, Jehovah Lord. Search our heart this morning, Jehovah, and give us the will of our heart. Bwana, makusudi yako ikapate kutimia juu ya maisha yetu Baba. Bwana, tunatangaza upako wa kiajabu. Bwana, tunakupenda asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Nguvu na mamlaka zote ziko kwako Jehova, wewe ambaye umeinuliwa kuliko miungu yote. Asubuhi ya leo Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Jehova, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Jehova, tusaidie kutii neno lako na hata kukuheshimu. Tusaidie Baba, tusaidie Jehova. Asante Bwana, asante Jehova, wewe ni wa maana. Asante Jehova, wewe ni wa maana. Bwana tunakupenda. Bwana Jehova, tunalinua jina lako, maana wewe ni Bwana. Asante Baba, asante Asante Yesu. Asante Jehova. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante Bwana.
Maneno mengi. Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Bwana tuna vyombo tofauti tofauti, na Mungu humtumia mtu anavyoona kwamba inafaa. Si Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vya aina mbalimbali. So Mungu alipenda kumtumia kwa njia hiyo, na tunashukuru. Sina la ziada zaidi ya hapo. Langu ni kueleza ninyi wote ni wabarikiwa. Bwana asifiwe. Ninyi wote ni na Bwana ametusaidia mpaka mahali tumefika. Nitasoma tu hilo neno nimeulizwa kusoma, baadaye tuweze kuomba Ili baadaye tuokoe muda, maana pia tuna mkutano mchache pale kanisani Kimilili. Already ningekuwa nimeondoka. Biblia imesema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwawe na uaminifu. Na utajifurahisha kwa Bwana, atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, ukamngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watendao mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maneno yangu ya mwisho kwenu ni kwamba sisi zote tumebarikiwa na Mungu, na sisi zote tu kazi ya mikono yake. Na nashukuru kwa sababu ninyi ni watu wa baraka. Nashukuru kwa sababu Bwana amewatumia ninyi kuona kwamba tunaweza kusonga na tunaweza tukafaulu. Bwana asifiwe. Ni kweli tumefika mwisho wa mwaka. Tamanio langu ni kwamba Bwana atuinue katika upeo mwingine katika jina la Yesu. Na moyoni mwangu nyinyi wote ni watoto wetu, na moyoni mwangu kama baba ninazo baraka kwenu katika jina la Yesu, ya kwamba hata as you are going to step in kwa mwaka mwingine mpya, usihofu. Bwana asifiwe. Na zote tumekuwa wa dhamana machoni pa Mungu. Jina la Mungu wetu litukuzwe. So tunashukuru, nataka tu niwaombee baraka za Mungu, na naamini kwamba Bwana atatenda mema. Na kama vile tumefundishwa kwa mambo ambayo tumefundishwa mengi, kile ambacho umeshika kizuri enda ukitumia katika maisha yako. Kama kuna those soul ties zimekufunganisha kwa wakati wako, Bwana atakusaidia. Jina la Mungu litukuzwe. Hata hivyo niseme kwamba umekuwa baraka sana. Mumekuwa baraka sana. Mumekuwa baraka sana. Na Bwana amewatumia kwa njia kubwa kuona kwamba tunaweza tukafaulu. So kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu ninazo baraka kwenu kila moja. Na kila moja, maandiko inasema sisi zote tuna sehemu katika nyumba ya Mungu. Na kila moja kwa nafasi yake amefanya kile ambacho Bwana amemweza kufanya mpaka mahali tumefika. Nitaomba Bwana atutumie hata kwa mwaka mwingine kwa sababu ya utukufu wa jina lake. So tunaweza kwa praise pia mama ambaye ametuhudumia kwa makofi, maana Bwana amemtumia kwa njia hiyo na tunashukuru sana. Naomba inue mkono wako huku mbele, na baadaye tutaomba. Itakuwa nikiendelea tukimalizia, sitakuwa ni ya muhimu ya. Na kama vile umeulizwa kama unao dhabihu yako, utaiweka tu hapa madhabahuni na Mungu atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ibada huwa haziwi sawa. Si hapa alitangulia kusema leo si sawa na zile zingine. Ya, so Mungu alimtumia kwa njia hiyo na tunashukuru. Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, kanisa na watu wako wamefika mbele zako wakati huu wa ibada ya mwisho ya mwaka huu wa 2023. Hatutawahi kuwa na ibada nyingine ya 2023 siku na tarehe kama ya leo ya mwaka huu, lakini tuna siku zingine za miaka zijazo. Watu hawa wako wazuri, kanisa lako nzuri, wandugu na wadada hawa waliofika mbele zako na hata mbele zetu asubuhi ya leo, na wainua kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Ubariki akina baba, uwabariki akina mama, uwabariki watoto wa kiume na hata watoto wa kike, uwabariki vijana wa kiume na hata vijana wa kike, walio hapa na wale hawakufika siku hii ya leo. Natamka baraka katika maisha ya watu hawa, natamka ufanisi katika maisha ya watu hawa, ya kwamba Mungu wangu, kama kuna jambo ilikuwa kinyume na maisha yao, tangia sasa Bwana, neno lako lasema unapotuinua unatuinua kabisa, unapotubariki unatubariki kabisa. Natamka baraka kwa kundi hili na wale ambao hawajafika kwenye ibada hii ya leo, wengine wako masafarini, lakini popote watu wako walipo, tuachilia neema zako, tuachilia baraka zako.
Shetani hautakuwa na sehemu katika maisha ya watakatifu. Bwana wa majeshi, umeniaminia watu hawa, nami nakuaminia maisha yao, na kuaminia afya zao, na kuaminia ushindi wao, na kuaminia kazi ya mikono yao, na kuaminia watoto wao na watoto watoto wao, wake wao na waume wao, na kazi za mikono yao, katika jina la Yesu. Bwana, kutoka kwenye kilindi cha moyo nimetamka baraka kwa ajili yao, nimetamka afya kwa ajili yao. Mwaka ulio mbele zao ni mwaka wa baraka zako, ni mwaka wa ushindi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayejua kubariki tabariki, unayejua kuinua utawainua. Umenifanya tu kuwa mtumishi katikati yao, na Bwana, kama mtumishi, hawa ni watoto wako Mfalme, na wainua kwenye kiti chako cha rehema, kiti chako kimejawa na uzuri. Bwana wabariki. Bariki viongozi mbalimbali wa kanisa hili, bariki wazee wetu wa kanisa, bariki shemasi wetu, bariki watendakazi mbalimbali wanaoshika fedha, wanaosimamia idara mbalimbali. Watu hawa muhimu Mfalme, wamefanya kazi huku nyepesi. Bwana wabarikie wote, Bwana wabarikie wote. Watu hawa wamefanya kazi chini ya dari ya nyumba hii, wamezitoa mali zao hata kwa sababu ya utumishi nyumbani mwako. Bwana wa majeshi, yatazamayo matendo wabarikie. Shetani hautakuwa na nafasi kwenye maisha ya watu hawa. Maradhi na magonjwa haitakuwa sehemu yao, kung'ang'ana haitakuwa sehemu yao. Bwana, neema yako ya ajabu, upendeleo wako wa kipekee, Bwana utawatosha na Bwana utawabariki. Na wabariki sasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nasema ninyi mmebarikiwa. Nasema ninyi ni washindi. Nasema ninyi mtakuwa na afya njema, afya ya rohoni, afya ya mwilini. Watoto wenu watasoma, wengine mtajenga nyumba, wengine mtanunua mashamba, wengine Mungu atawapa makao. Walio na sehemu hawajajenga, nasema mtajenga. Watoto wenu wataenda shule, hamtakuwa na kung'ang'ana, maana Mungu ambaye ni Jehova Jireh ataprovide katika maisha yenu. Neema na baraka za Bwana ziwe nanyi nyote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I love you all. Mungu awabariki.
Unajua haja.